Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga *148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wakati serikali ikionyesha juhudi za kuhakikisha kuwa inaboresha huduma za afya kwa kuongeza vifaa tiba na magari ya kusafirishia wagonjwa wanaopata rufaa kutoka kituo kimoja kwenda kingine, watendaji waliopewa dhamana ya kusimamia huduma hizi wana nia tofauti na serikali. Ukweli huu unadhihirika baada ya gari la kubebea wagonjwa la hospitali ya mji wa Tarime, Ambulance Land Cruiser lenye namba za usajili DFPA 2955, mali ya serikali, kukamatwa na jeshi la polisi wilayani Bunda mkoani Mara likiwa limebeba shehena ya magunia 34 ya dawa za kulevya aina ya mirungi. Wakazi wa wilaya ya Tarime wamezungumzia jinsi wanavyohangaika pale wanapofika hospitalini hapo na wagonjwa wao wanaohitaji rufaa.
Baada ya kusikia tukio kama hilo limetokea kwenye gari ya ambulance, bora hata ingekuwa gari ya mtu binafsi, lakini gari ya ambulance kwa kweli, na ambapo ukija kuangalia hospitali yetu hii ndio tegemeo la gari hiyo, anaweza akazidiwa kuandikiwa kwenda rufaa sehemu nyingine.
Mimi nasikitika sana kusikia kwamba ambulance imekamatwa na madawa kulevya, na wakati serikali hiyo hiyo ninapinga madawa kulevya. Sasa je, viongozi kama kutoka na awamu ya tano ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli walivalia njuga hili swala kwa wale madereva ambao wasiokuwa na nidhamu.
Mimi kwa siku ya leo nimesikitika sana kusikia kwamba ambulance ya wilaya ya Tarime ndani ya hospitali imekutwa imebeba mirungi ikisafirisha kwenda Mwanza. Kwa hiyo hata mimi, ndugu wananchi wenzangu na waandishi wa habari, hili swala linaniuma sana. Hiyo ambulance ishabeba ndugu zangu ikawapeleka Mwanza. Leo hii nashangaa imebeba mirungi. Je, ni biashara ya mirungi au ni biashara ya kusafirisha watu kwenda hospitali? Tufanyeje? Viongozi mnatusaidiaje hili swala?
Kamanda wa polisi mkoa wa Mara, Juma Ndaki, amesema jeshi hilo linawashikilia George Matai ambaye ni dereva wa gari hilo na abiria mmoja.
Kupatikana madawa ya kulevya aina ya mirungi mnamo tarehe 11 mwezi wa 7 2018 kwenye muda wa saa 10 na dakika 23 huko katika maeneo ya Bitaraguru, kata ya Kabasa, tarafa ya Serengeti, wilaya ya Bunda, mkoa wa Mara, gari namba TFPA 2955 Toyota Land Cruiser Ambulance mali ya halmashauri ya wilaya ya Tarime ikiendeshwa na George Matai Mkwaya miaka 52 na mkazi wa Bomani Tarime, akiwa na abiria mmoja ambaye anaitwa Luda Joseph miaka 30, Mkuria, mkazi wa Silali, wakiwa wanatokea katika kijiji cha Nyanchebakenye. Alikamatwa wakiwa wamebeba magunia 34 ya mirungi yenye uzito wa kilo 821. Magunia hayo sio magunia ya kilo 100, ni magunia ambayo ni madogo, tunaita viroba. Viroba kama 34. Ndani ya gari hilo wakiwa wanasafirisha kupeleka mkoani Mwanza.
Naye mkuu wa mkoa wa Mara Adam Malima, ambaye ni mwenyekiti wa ulinzi wa usalama wa mkoa huo, amesema tukio hilo limeishtusha serikali na amelichukulia kwa uzito.
Ulinzi wa usalama ya mkoa. Kwanza naomba niwapongeze sana jeshi langu la polisi kwa maana ya na mikoa miwili, wakanda maalumu na Mara yenyewe, mkoa wa Mara RPC, nakushukuru sana.
Na Mara yenyewe
Lakini unajua mambo haya pia yanataka bahati kidogo, kwa sababu nimeambiwa kwamba gari lenyewe tulikuwa tunalihitaji lipeleke mgonjwa Bugando.
sahihi kabisa.
Sasa tunampigia simu dereva wa gari, anasema gari halipo wala yeye mwenyewe hayupo. Sasa gari letu liko wapi? Sasa yule mgonjwa anazidiwa na anahitaji kupelekwa Bugando, ikaonekana bwana apelekwe kwa gari yoyote ile. Njiani wanakuta
Wanakuta wamesimama sehemu
wamesimama sehemu, na nasikia walikuwa wanatumia na nani na kimulimuli kabisa.
Bitaraguru, na kimulimuli kabisa.
Sasa kimulimuli kile cha kupeleka mgonjwa, mgonjwa mwenyewe mirungi hii ndio mgonjwa mwenyewe. Sasa mimi hili jambo afande RPC, bahati nzuri nimekuja na kamanda wa TAKUKURU tuko naye na katibu wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa. Mimi limenikera sana. Na tumekubaliana kwenye kamati ya ulinzi na usalama kwamba masihara haya mengine ya mkoa ndani ya mkoa wa Mara sasa yanaanza kuisha.
Vyombo vya usalama mkoani Mara vinaendelea kuchunguza tukio hilo.